Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia katika wizara hii ya Viwanda na Biashara. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Na pia nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Fulbright Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa kuchaguliwa na wajumbe wa Mkutano Mkuu Taifa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Na nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma kwa kuchaguliwa na wajumbe wa Mkutano Mkuu Taifa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Na pia nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa kwa kumchagua Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya kuwa naibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF. Mheshimiwa
Taarifa mwenyekiti. Atueleze huyo anasoma ukurasa wa ngapi?
Mheshimiwa Shamsia, naomba Mheshimiwa Sesi Mwambe ukae. Mheshimiwa Shamsia amalizia.
Ukurasa wa ngapi huyo anasoma? Eh?
Mheshimiwa Shamsia amalizia.
Mwenyekiti, azma ya serikali ni kuelekea Tanzania ya viwanda.
Mheshimiwa Sesi.
Na katika kuelekea Tanzania ya viwanda, hatua ya kwanza ni kuondoa urasimu pale wanapokuja wawekezaji kwa kuwapatia maeneo ya ujenzi haraka na mapema iwezekanavyo. Lakini Wizara ya Viwanda kumekuwa na urasimu, kodi kubwa, hali inayopelekea baadhi ya wawekezaji kuhama na kuhamia nchi jirani. Kwa mfano, ni kiwanda cha Oram, kiwanda cha kubangulia korosho ambacho kilikuwa katika mkoa wa Mtwara. Kiwanda kile kilifanya kazi vizuri sana na kiliweza kutoa ajira kwa wananchi wa mkoa ule. Vijana, akina mama waliweza kuendesha maisha yao kupitia kiwanda hicho. Lakini mpaka sasa napozungumza, kiwanda hicho hakipo, kimehamia nchini Msumbiji. Je, serikali haioni kuwa inakosa mapato na ajira kwa Watanzania? Nataka commitment ya serikali. Hali hii ya kuhamahama wawekezaji katika nchi yetu itaisha lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoimarisha viwanda nchini tunahitaji malighafi, materials zinazozalishwa na wakulima wetu. Wakulima wakiwa na masoko ya uhakika wataweza kuongeza juhudi za uzalishaji wa mazao ambayo ndio malighafi viwandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kuongelea shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunalo shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO, lakini hatulitumii ipasavyo kwa sababu SIDO wanabuni na kutengeneza mashine na mitambo mbalimbali inayoweza kutumika katika kilimo, inayoweza kutumika katika ujenzi, nishati, uchimbaji wa visima, lakini havitangazwi. Na tumekuwa tukiona karakana nyingi za SIDO mitambo yake ni chakavu na haifanyi kazi kabisa. Natoa wito kwa sasa, matokeo yake wananchi na serikali wanatumia fedha nyingi kununua mashine na mitambo mbalimbali kutoka China. Natoa wito kwa serikali itumie teknolojia yetu mzuri ya SIDO. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kuongelea swala la wafanyabiashara dogo dogo wajasiriamali. Ni ukweli kuwa akina mama wengi ndio wafanyabiashara ndogo ndogo na zakati. Lakini nichukue fursa hii kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuliona swala la vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini pia ni shauri na serikali kama akina mama lishe, wauza matunda, wauza maandazi, wauza samaki wasamehewe au walipe kidogo kidogo kutokana na kipato chao kuwa kidogo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Shamsia kwa mchango mfupi na ushauri mzuri kwa serikali.